Mabele oyo nzoto ya mobali na nga nde nasimbi yango. Tozalaki otambola na makambo ya bavictime, député moko atombola mongongo azalaka te. Toke na assemblée provinciale, policier batindi bapolicier, policier abeti bavictime. Bino badéputé ti. Toke na assemblée nationale, tokuti badéputé baza na pernie na bango, tosepeli.
Dans les normes constructives.
Hein, on ne peut pas commencer à bâtir comme ça, surtout un immeuble comme celui-là. Donc il y a des normes à suivre et c'est en ayant l'autorisation de bâtir qu'on peut savoir que ce qu'on doit faire. Je ne pense même pas qu'ils ont eu ça. Donc c'est une grande légèreté et on l'a laissé construire et voilà, maintenant nous avons autant d'enfants et autant de travailleurs qui sont sous les décombres là. Donc ce que nous allons faire, nous avons amené des machines. Depuis que je suis arrivé, depuis que j'ai été informé, je suis en train de suivre ça. On a amené des machines, mais malheureusement ces machines-là ne peuvent
Bango nyonso bazala naye na kati kuna. Atafaa kintu.
Kokota sasa, kokota.
Ya juste dose maximale.
Kokota tena, kokota.
Kokota tena. Okay.
Chunga pala kufunga, iende mbele iende pole pole.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV.
No, no.
Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo, tukiwa ni Jumatatu tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2025. Karibu sana kwenye channel yako bora zaidi ya Muteba TV ambayo wewe inakupa habari moto moto kutoka hapa ofisi zetu za Muteba TV. Namba zetu za simu ni alama ya kujumulisha 1859338840 6. Hizo ni namba za ofisi ambapo popote ulipo unaweza kutumia taarifa ukiwa popote ulipo ambazo unajua kwamba zinaweza zikafaa kwa wengine. Unaweza kututumia popote ulipo ukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ukiwa duniani kote. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Majina naitwa ni Muteba. Leo tumekuandalia habari nyingi sana zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lakini na duniani kote na kila ambacho kinachoendelea. Karibu sana, channel yako ni bora zaidi ya Muteba TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muhtasari wa habari. Kisangani, wakina mama na watu mbalimbali wamefanya maandamano makubwa sana dhidi ya madepite ambao wanashindwa kwenda kusaidia maeneo za vita. Madepite wengi hawaonekani, lakini pia wameenda kwenda kutoa malalamiko mbalimbali dhidi ya kesi ya Constant Mutamba ile ambayo ilivuma kwamba aliweza kudokoa pesa au na yeye ameweza kuchukua pesa, kesi ambayo ni ya uongo kabisa, na watu wengi wanalalamika kusema kwamba watu wanafanya kosa kubwa kwenda kulalamika na kusema ya kwamba Constant Mutamba na yeye alichukua pesa za serikali, kitu ambacho si kweli kabisa. Wanataka kumchafulia jina yake. Watu wengi sana wameweza kwenda kulalamika. Tutakwenda kupata taarifa zaidi, lakini bado tungali kwenye muhtasari wa habari. Ituri, kila ambacho kinachoendelea ni kwamba watoto wa masomo ya maendeleo wameweza kubomokewa na jengo kubwa la ghorofa ambalo linapatikana maeneo yale ya Ituri, na watoto zaidi ya 50 kufinikwa na kifusi au nyumba hiyo kufinikwa na wengine kupelekwa hospitalini. Mkuu wa mkoa ambaye ni mwanajeshi ambaye ameweza kufika maeneo yale ya hospitali, maeneo yale ya pale ambapo watoto wa masomo waliweza kufinikwa na nyumba kubwa ile ambayo ilianguka bila sababu yoyote, haijajulikana kile ambacho kilisababishwa. Lakini pia tunakwenda na habari zetu zaidi. Simba zinazopatikana maeneo za Lubumbashi zimeweza kudhibitiwa, kwa hiyo kila raia anapaswa kuwa uhuru. Lakini pia habari zingine zinazoendelea maeneo za Katogota Kamanyola, bado hali ya usalama inazidi kukosekana. Tutakwenda kuambia kile ambacho kinachoendelea. Lakini pia maeneo mengine ya Minembwe ni mapambano yanaendelea maeneo za Minembwe, huku wanajeshi wa serikali pamoja na wazalendo wanazidi kufanya kazi nzuri zaidi maeneo zile za milima zote zile za Minembwe. Karibu sana, chaneli yako ni bora ambayo inakupa taarifa za habari kutoka duniani kote. Unaweza kutupata kwa mitandao ya kijamii kama vile TikTok yetu tunapatikana majina ni Muteba TV, lakini Instagram pia ni Muteba TV. Unaweza kaandika Instagram ukatupata, na popote na Facebook pia ukaweza kutupata, na hili upate taarifa kwa ufupi zaidi. Karibu sana, chaneli yako ni bora ya Muteba TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Karibu sana kwenye chaneli yako bora ya Muteba TV.
Kisangani, wakina mama pamoja na watoto na wakubwa na wakina baba wameweza kufanya maandamano makubwa sana ya kulalamikia ya kwamba watu wanataka kuchafua jina la Constant Mutamba, ya kudanganya ya kwamba ameweza kuchukua pesa za serikali bilioni zaidi ya 39 ambazo ni dola, kitu ambacho si kweli kabisa. Wanataka kumchafulia jina na wanamelalamika na kusema ya kwamba ni lazima wamuache Constant Mutamba kwa sababu anafanya kazi nzuri sana ambayo hata wengine walikuwa hawaifanyi, ambaye ni waziri wa mambo ya ulinzi ambaye anapatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kufanya kazi nzuri sana, lakini ameweza kuzushiwa kesi na maadui ya kwamba na yeye ameweza kuchukua zaidi ya bilioni 39 ya dola, kitu ambacho si kweli kabisa. Na pia wameweza kulalamika ya kwamba badepite hawapatikani, walichaguliwa Nord Kivu na Sud Kivu, lakini hawapatikani kwa kusaidia wazalendo na kusaidia kwenye uwanja wa vita, wamejificha. Je, mwaka 2028 watakuja kwamba wachaguliwe tena au namna gani? Kwa sababu wote wameenda kujificha Kinshasa, wengine wamekimbia kabisa maeneo za Goma na Bukavu, hawasaidii hata watu wao, hawasaidii kabisa. Lakini tutakwenda kupata taarifa. Hebu tupate taarifa zaidi kutoka pale Kisangani. Tutakuja kurejea kwenye habari zetu zingine za Katogota na habari zingine za Kamanyola na usalama ambao unazidi kukosekana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana, tupate taarifa kutoka Ituri, tupate taarifa kutoka Kisangani, tutakuja kurejea.
Tokuti bango bakoloba likolo ya bavictime. Kaka bino badéputé national bopasoli kaliko, bobengani biso. Bino badéputé, totala na kati ya documentaire ya bavictime, tomona député nini atombola mongongo na ye mpo na kolobela likolo ya bavictime. Mabele ya bato na biso yango tosimbi.
Mangala wana aza nani nano?
Totika Constant Mutamba, chef de l'État.
Aza nani Mangala? Kisangani oyo tokotumba yo.
Omoni politike baosala yo, babimisa Mutamba pembeni mpo bakweyisa yo.
Tokotumba yo Kisangani oyo. Yo landaka kaka na Constant Mutamba.
Fungola miso na yo, chef de l'État.
Yo Mangala yo, toyebi ata yo te.
Baolinga babimisa Mutamba mpo bakweyisa yo,
Luka esika yo kokita na Kisangani awa te.
bakweyisa Kongo.
Yo Mangala okokita na Kisangani awa te.
Mabele oyo ya mibali na biso, mabele oyo ya bana na biso.
Imbécile.
Mutamba aye koconsoler baveuves. Kobanda kobotama na ngai, natikala komona ata 2000 dollars, nayokaka kaka na sango. Me nasimbi 2000 dollars na maboko, nasi nake kosomba mwa mabele na nga kuna. Mutamba aconsoler baveuves, aconsoler baorphelins. Bino badéputé bozalaki wapi?
Moto bolamu balingaka ye te.
Badéputé, bato bazokufa na Est, badéputé bozoloba te.
Bandoki. Moto bolamu neti Constant Mutamba bolinga ye te.
Bato babomani na Lubunga, badéputé bozali bosali eloko te.
Borate na bapoison azobika na mokili ya Nzambe.
Mutamba nde akatiaki na Lubunga ke kotia kimia. Bokeba na mbongo bavictime.
Bandoki.
Soki bomeki kaka na Mutamba awa na victime, moto ekopela. Bino badéputé, tokolanda bino, ekozala guerre ya bacivils na bakonzi.
Na bandako na bango, toyebi bandako na bango.
Botika Mutamba asala mosala. Toboyi na Mutamba.
Tokoyebi bandako na bango.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, baada ya kusikiliza habari hizo za kutoka Kisangani, pale ambapo wakina mama pamoja na wazee pamoja na watu wengi sana kwenda kulalamikia kabisa serikali na maeneo mbalimbali, kusema mambo mengi sana ya kwamba wabunge au madepite hawataki kuonekana wakati wa changamoto ambazo zinazidi kupatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa Este, wote hawako wanapatikana, wameenda kujichimbia maeneo za Kinshasa na maeneo mengine, wanashindwa kusaidia hata kufanya kazi mbalimbali, na hawataki kabisa waguse jina la Constant Mutamba kwa kulichafua, kwa sababu ameweza kuahidi watu wengi sana ya kwamba lazima anafidia maparseli za watu, makesi za watu, lakini hakuna kiongozi mwingine zaidi kama vile Constant Mutamba ambaye anazidi kufanya vizuri sana kwenye serikali hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana, tunaenda moja kwa moja maeneo za Ituri. Kila ambacho kinachoendelea maeneo za Ituri ni kwamba watoto wa shule wameweza kufariki zaidi, wameweza kubomokewa na nyumba. Watoto zaidi ya 50 au zaidi ya 50 wameweza kufinikwa na kijumba ambacho walikuwa wameenda kufuata matangazo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye nyumba hiyo. Imeweza kubomokea watoto wa shule zaidi ya watoto 50, wengine kupelekwa hospitali na wengine kufinikwa na kifusi. Mpaka sasa hali ni mbaya sana kupitia watoto hao wa masomo. Lakini pia gouverneur ambaye anajulikana maeneo yale, ambaye ni gouverneur wa kijeshi ambaye ameweza kuteuliwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye ameweza kufika maeneo yale ambapo Tukio hilo limeweza kufanywa au wameweza kufika maeneo hayo ambapo watoto wa masomo waliweza kupata shida na nyumba hilo au kijumba hicho kuweza kubomokea watoto wa shule. Mpaka sasa hali ni mbaya sana kwa wazazi, lakini pia hata kwa serikali kwa ujumla. Hebu tufuate habari kutoka Ituri, tutakuja kurejea kwenye habari zingine za Katogota pamoja na Kamanyola.
L'immeuble s'est effondré pendant que les ouvriers étaient en plein travail. Le commandant des opérations et gouverneur militaire de l'Ituri, le lieutenant général Luboya Nkashama Johnny, qui a mobilisé les équipes, s'est rendu sur place en début de la soirée. Premier constat, la légèreté dans les normes constructives.
Hein, on ne peut pas commencer à bâtir comme ça, surtout un immeuble comme celui-là. Donc il y a des normes à suivre et c'est en ayant l'autorisation de bâtir qu'on peut savoir que ce qu'on doit faire. Je ne pense même pas qu'ils ont eu ça. Donc c'est une grande légèreté et on l'a laissé construire et voilà, maintenant nous avons autant d'enfants et autant de travailleurs qui sont sous les décombres là. Donc ce que nous allons faire, nous avons amené des machines. Depuis que je suis arrivé, depuis que j'ai été informé, je suis en train de suivre ça. On a amené des machines, mais malheureusement ces machines-là ne peuvent pas travailler parce que l'immeuble est tellement, tellement fragile que si vous osez encore y toucher, ils seront encore davantage en insécurité là-bas. Merci.
Le numéro 1 de l'Ituri, toujours aux côtés de ses administrés, sur place a compati avec les familles éplorées.
Voilà un peu les dégâts quand on est léger, n'est-ce pas, dans son travail. Donc, je demande à tout le monde de prendre son courage en main et de suivre vraiment, d'être avec ces familles qui sont vraiment éplorées pour le moment.
Occasion pour cet officier général d'inviter les constructeurs à bien vouloir respecter les normes durant cette période où le chef-lieu de l'Ituri est à son éclosion.
Bunia est en train de se développer à une vitesse vertigineuse. Moi, je comprends bien que les gens construisent ici. Il y a des gens qui viennent de partout maintenant, qui veulent construire en Ituri parce qu'ils trouvent que c'est un endroit bien où il faut rester. Mais s'il vous plaît, il faut respecter les normes.
Jusque tard dans la soirée, les actions de sauvetage se poursuivaient ici, même après la sortie du gouverneur militaire de l'Ituri. Ici,
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV, baada ya kusikiliza habari hizo kutoka Ituri, hebu tuingie moja kwa moja kwenye taarifa zingine zinazopatikana zinazogonga vichwa vya habari maeneo za Katogota pamoja na Kamanyola, kile ambacho kinachoendelea maeneo za Katogota na Kamanyola. Karibu sana kwenye channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Ni kwamba hali inazidi kuwa tete, inazidi kuwa mbaya zaidi upande wa M23 kwa sababu wameshindwa kufanya chochote kile kinachowezekana. Wameweza kufungiwa vikali sana na wazalendo. Waliweza kuingia kwenye milima mbalimbali za Katogota na kwenda kuvamia siku ya jana pamoja na hata na leo pia kuweza kujaribu kupiga wazalendo, lakini imeshindikana. Wameweza kupigwa na kurudishwa maeneo za Kamanyola moja kwa moja, hali ikiwa ni tete sana pande zao. Lakini pia wameweza kufanya kikao kadogo sana maeneo zile za Katogota M23 wakitumikisha huyu jamaa ambaye tayari ni anaitwa kwa jina maarufu kama Kalori. Ameweza kufanya kikao pale maeneo za Katogota peke yake pamoja na walinzi wake tu kidogo tu ambao anaweza kushawishi watu kwamba na yeye anataka kuiga kile ambacho kinachoendelea maeneo za Goma na Bukavu, kwamba aweze kuorodhesha watu wote wanaopatikana maeneo za Katogota, kitu ambacho anakifanya bila kujua. Lakini wamepigwa kipigo kikali sana maeneo zile, wameweza kurudishwa nyuma na wazalendo, ukuta mkali sana ambao unaopatikana pale. Watu wengi sana wanasambaza habari za uongo kwenye mitandao ya kwamba vita inaendelea na wanakaribia maeneo za Uvira. Ni kitu ambacho ni ndoto kubwa sana. Hakuna muasi wa M23 atakayefika maeneo za Uvira. Ile ni centre ambayo ni zone rouge ambapo hakuna namna kufika, huku wazalendo wakifanya doria kali sana ambazo zinazopatikana maeneo zote za Uvira. Zone nzima ya Uvira ni zone ambayo haiwezi kaingilika ovyo ovyo kwa sababu wazalendo wamejipanga vizuri, pia wanafanya kazi nzuri inayopatikana maeneo zote za Katogota, maeneo zote za Luvungi, maeneo zote, yani ulinzi ni mkali sana ambapo hakuna namna. Lakini pia jambo lingine ambalo lipo ni kwamba FARDC pia na wao wanazidi kujipanga sasa, wanazidi kuja kwa wingi sana maeneo Uvira, Na pia maeneo mengine za Walikale kule wanazidi kujipanga na namna kufunga njia zozote zile ambazo adui aweza kufika. Lakini maswali mengi ambayo tunayoyapata ni kwa nini FARDC wasisonge mbele na mapambano. Lakini jambo ambalo tunalo pia maeneo zote za Fizi, zone ya Fizi, ni kwamba hali ambayo inaendelea maeneo za Fizi kama vile Minembwe, yote ile Minembwe ni zone ya Fizi ambapo mapambano bado yanazidi kuripotiwa maeneo yale. Waasi wa M23 wanazidi kuchezewa kipigo kikali sana kupitia wazalendo, na jeshi la serikali tunaona kabisa limeingia kwenye uwanja wa vita, limerudi maeneo zile ili kuweza kufanya mapambano makali yanayozidi kuendelea maeneo yale. Channel ni bora zaidi yako ya Muteba TV ambayo tunazidi kukupa habari moto moto kila siku kukicha, ni habari mpya mbichi ambazo tunazidi kukupa habari. Unaweza kutupata kwa namba za simu zinazofuata hapa, tukiwa leo ni tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2025. Namba yetu ni alama kujumlisha 18593388406. Hizo ni namba za ofisi ambazo unaweza kutupigia popote ulipo, samani popote ulipo, na kutupa taarifa zozote ambazo unazo. Unaweza kutuma voice yako, tunaweza tukaijibia, lakini wengi wasipige simu kwa sababu muda mwingi tunakuwa busy zaidi na shughuli hizi za utangazaji. Ni kwamba hali ya usalama inazidi kuimarishwa pande zote za wazalendo, ambapo hali inazidi kuwa ni nzuri zaidi upande wao, lakini upande wa M23 hali yao inazidi kuwa mbaya kwa sababu wanajeshi wote ambao walitumwa wameisha. Wanajeshi wote ambao walitumwa wameisha, wanakuwa wanaanza kupapasa papasa, walete wengine wanajeshi, walete wengine wanajeshi kwa sababu wale ambao walikuja wameisha. Lakini kile ambacho kinachoendelea ni kwamba hali inazidi kuwa ni tete zaidi na uwanja wa vita hakuna kinachoendelea kwamba M23 wanasonga mbele. M23 hawasongi mbele popote. Hawasongi mbele popote kwa sababu lengo lao ilikuwa ni kupiga maeneo zile ambazo dhahabu zipo au ore ziko na madini ambapo yapo, na ndio maana na ndio target zao za kupiga na kuchukua maeneo ambapo kuna milikiwa madhahabu, kuna milikiwa vitu mbalimbali, ili wazidi kuchukua dhahabu hizo na kupeleka. Wao hawana lengo kabisa la kusonga mbele kwa sababu wameshazuilika. Lakini kwa sasa serikali inajiandaa kufanya na serikali inazidi kujiandaa kufanya mashambulizi dhidi ya M23 na kuweza kugomboa miji yote ambayo inamilikiwa na M23. Lakini pia mawaziri mbalimbali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanazidi kuzunguka mikoa mbalimbali na kuhamasisha raia wote kwamba lazima waungane na wenzao ambao wanapatikana Goma na Bukavu na maeneo mengi, hasa maeneo nyingi za Este, pale ambapo hali inazidi kuwa ngumu kwa ndugu zetu ambao wanapatikana maeneo za Este. Mawaziri, madepute mbalimbali wanazidi kutembea kwenye miji mbalimbali au mikoa mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuweza kuhamasisha wenzao na watu wengine ili wasiachilie watu wa Este na Nord Kivu na Sud Kivu. Channel yako ni bora zaidi ya Muteba TV. Lakini kuna taarifa zingine ambazo tumeweza kuzipata kabisa sasa hivi kwamba Matata Ponyo amekimbia. Matata Ponyo amekimbia, ambaye alikuwa amehukumiwa kifo kabisa ya kwamba ameweza kuiba pesa za serikali, lakini taarifa ambazo tunazo hapa na bado tunazifuatilia ni ya kwamba ameweza kukimbia na kwenda Belgique. Sasa amekimbiaje na ulinzi ulikuwaje? Amepanda ndege namna gani maeneo zile za Kongo wakati tayari ni mtuhumiwa kabisa ambaye ameweza kuiba pesa za serikali na kukamatwa na kudaiwa kwamba atafungwa kabisa kwa sababu ni mwizi. Lakini taarifa ambazo zimetufikia ni ya kwamba ameweza kukimbia nje ya nchi kabisa na sasa hivi anapatikana maeneo za Belgique. Lakini hizi habari bado tunazifuatilia kama Muteba TV, tutakuja kukupa habari zaidi inaendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia msuguano mkali sana unaendelea dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana ni Mama Samia pamoja na Tundu Lissu, huku kesi zake zikizidi kuvuma na machafuko makali yanazidi kuonekana dhidi ya Kenya pamoja na Tanzania, pale ambapo Wakenya wamekasirika sana baada ya kuzuia wanasheria mbalimbali walikuwa wanataka kwenda kumsaidia Tundu Lissu na kuwazuia kuwarudisha. Lakini pia hata watangazaji wa habari wawili wameweza kukamatwa na kupigwa fimbo sana na kurudishwa wakiwa wanatembea Wakiwa wanatembea kwenye bumabeskeli bwa walemavu kurudishwa kwenye nchi ya Kenya, kitu ambacho kimeweza kugonga vichwa vya habari, watu wengi sana kuweza kukasirika sana na habari hizi zinazoendelea. Lakini pia imeweza kuonekana Tundu Lissu kwamba ana uwezo mkubwa sana hata wa kuwa rais, kwa sababu wana uchaguzi ambao utakaoendelea hapa, nafikiri ni mwezi wa 10 hapa kuna uchaguzi utakaoendelea pale Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pale ambapo msuguano mkali sana unazidi kuonekana dhidi ya Tundu Lissu. Lakini Tundu Lissu pia hakiwa alikuwa bado gerezani, aliweza kuteuliwa kuwa kiongozi mkubwa kabisa wa chama hicho chake kabisa kinachoendelea maeneo zile za Tanzania. Naona sasa hivi hali inakuwa ni nzuri zaidi upande wa Tundu Lissu, huku akiwa na uhamasishaji mkubwa sana watu mbalimbali kutoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania wakizidi kumsapoti kwa kile ambacho kinachoendelea. Channel ni Muteba TV. Tutazidi kukupa kile ambacho kinachoendelea. Wakenya kwa kweli wamekasirika zaidi kabisa kwa kuona viongozi wao wakubwa wanaoheshimia kuwazuia wasiingie Tanzania, lakini pia na watangazaji wa habari wakapigwa fimbo na kurudishwa. Yani kimesirikisha sana Wakenya, na ndio maana habari zote zimegonga vichwa vya habari duniani kote. Channel yako ni bora zaidi ya Muteba TV. Tunafunga habari zetu na kwamba maeneo zote za Lubumbashi Simba zimeweza kudhibitiwa kupitia serikali, wameweza kuzidunga shindano na zingine zimeweza kufariki kuzipiga masasi kabisa, na zingine zimedhibitiwa kurudishwa mahali husika ambazo zinapatikana.
Bakomi kata nai na kati kuna.
Lakini habari zingine za Goma na Bukavu ni kwamba hali ya usalama inazidi kukosekana maeneo za Goma na Bukavu, kwa wakina mama wakizidi kuhangaika kwa chakula na watoto mayatima, hali inakuwa ni mbaya zaidi kwa sababu hakuna namna yoyote ile ya kupata chakula.
Dose maximale.
Channel yako ni bora zaidi ya Muteba TV. Tukutane tena panapo majaliwa. Usikose kusabone, subscribe, like, comment and share kwa watu wengine ili uzidi kupata habari zingine zitakazokuwa zinakuja kupitia hapa channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Majina yangu naitwa ni Muteba, mtangazaji wako ambaye anazidi kukupa habari zaidi kutoka channel. Lakini kuna swali lingine ambalo liko hapa, walituuliza kwamba kwa nini msifanye video, msikuwa mnatangaza video. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunazidi kuboresha mitambo. Nafikiri habari nyingi mtakuwa mnaziona zinaruka moja kwa moja kutoka Kinshasa. Pia tunazidi kuandaa ofisi na kupanua ofisi, zitazidi kuwa nzuri zaidi na mtazidi kupata, tunazidi kuboresha ili matangazo yetu mnayapata kwa ubora zaidi popote duniani. Kusiwe machenga, kusiwe kitu chochote. Tunaandaa ofisi zetu maeneo mbalimbali kama vile Kinshasa, Uvira, Bujumbura, hata Tanzania pia tunapanua ofisi zetu kama Muteba, kama ofisi za Muteba TV. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.